Republic, a village girl from Bondo, became the sensation of the internet. Inauma. Wadosi walifikiria tutaolewa na wachunga ng'ombe. We all ended up in Europe. We all gave birth with white people. Inauma. Wale walikuwa wanakuona shule wanafikiri they are the know it all. I am the Mrs. Know It All. Wamefyetuka, watu wamefyetuka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, I want to cook well. Body goes.
Wacha niweke live goal. Unajua mimi ni maskini. Maskini ndio wao wanakaa kwa TikTok. Hii TikTok ni ya maskini. Wacha niweke live goal. Naweza pata pesa ya chakula. Wacha niweke live goal. Na mcheze na live goal. Hii TikTok sio ya wadosi. Hii TikTok ni ya maskini. Yeah. Na wale hawana pesa na wawekea hapo roses. Chezeni hapo na wale hawana pesa kabisa kama mimi hapo. Naweza pata pesa ya kununua hata kanyama. Mimi nimeaccept sina pesa. Hakuna haja nijifanye hapa niko nayo na sina. Hata nikiwaambia niko nayo itawasaidia na nini? Eh? Ati I don't talk with the people who don't have money. Hii TikTok ni ya watu masikini. Hii TikTok ni ya watu hawana. If you are a gifter na una mdomo, we will respect you. Hata mimi ni gifter, msisahau. Why is it not cutting? Kwa nini haikati? Oh. Music. Music imeisha. Ngoja. Lakini nikicriticize Indah, si mtanikula na mdomo. Nifungue tu hii mdomo yangu ya omena. Hii mdomo yangu inakaa kama omena. I criticize omena. Si mtanicharaza. Mnajua mpaka wale watu wako na mdomo za omena. Gidhoga mara omena ni nikifungua tu nitafika kwa Standard News. Nyi watu mnafikiri honey glazed chicken, guys.
Honey glazed chicken. Alafu napika ugali, ugs. Shule tulikuwa tunasema ugs, ugali. Ugs. Ugalai. Niweke hii ama niweke ile ingine? Niweke hii. Hii ni mayai ya omena. Mayai ya omena. Nyako was known for cooking sumptuous meals to being homeless. The lady was very good in cooking sumptuous meals from her luxurious home. Now the woman is rendered homeless and is wallowing in poverty, asking people to pay her rent. From grace to grass. Otek. Now we are in the grass. We are walking in the grass. Keep walking. Keep walking. Keep walking in the grass. We are walking in the grass. Keep walking. Keep walking in the grass. Tuko kwa grass sasa. Tutafika Sayuni kama tumechoka. Aki jikoni itaisha tu with time. Sasa ile ingine iko wapi ya kuwekelea ndani? Where is it? Hebu alafu niende nikatoe manguo. Alafu nipike ugali. Watu 1200 mnataka nini hapa? I'm used to 400 people kwa live yangu. Eh? I'm used to watu ngapi? 400. Mmetoka wapi? Na talking fridge bado. Talking fridge is on its way. Mutabreathe kweli? We are not yet where we want to go.
We have just started. Muta breathe. Wacha to grill. Let us grill on. Niweke moto kidogo ndio hii kuku iive vizuri. Temperature pia ni reduce. Hawezi reduce. Roast. Start. So we are roasting the chicken 20 to 25 minutes. In the meantime, wacha nikatoe manguo. That ninja is the best. Wacheni nikunywe kopo la maji. 20 to 25 minutes. Wapi hiyo kengele? 25 minutes. Aya. So wacha niende kwa bafu nikatoe manguo. Meanwhile, wacha nikunywe kopo la maji. Dance kidogo. Ni dance kidogo. Wacha nikakunje manguo guys, alafu kuna kabati inaningoja. Niweke hii kitu 10 minutes, alafu tunageuza 10 minutes. Let me put 10 minutes, alafu nitageuza 10 minutes. I want stop ua. Stop ua. Nataka timer. Timer ya 10 minutes. 10 minutes. Starting. Yeah. The only one who makes TikTok live we nikome. Mimi nilishaachana na mambo ya TikTok. Nataka kutoa manguo kwa. Yeah, we are the poorest of the poorest on this TikTok platform. Afadhali mimi nimekubali. Afadhali mimi nimekubali. Ati mimi ni paupa. Sasa hii machine nini? How will you put it? Akinyi watu, mimi hapa naogopa kuweka music unless nikaulize neighbor. Tukaulize jirani kama naweza cheza music. Tukaulize. Naogopa kucheza music. Juu sijui kama nina, unajua my neighbor is hawa watu walishamaliza nini kufanya kazi, wanakula nini, wanakula aheri pension. I want to go and ask them. 'Cause we, unajua mimi ni mgeni, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Hata kule kazini, ukiona vile mtu anakuangalia mpaka unajiuliza, sasa hii kazi nikikuachia utafanya? Si mnajua tu when you are new. When you are new everywhere, uko tu na tag fulani. Everything you do, uko tu, am I doing the right thing? Don't, usijaribu. Kujaribu nini? Don't, you are putting target in yourself. No, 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 no. That is not putting myself in a target. Kuuliza. Kuuliza ni vibaya.
By the way, ninapikia Mikael. I'm cooking for my son. Akitoka shule. Robin left on Friday. I don't know where he is. Nafaa kumtafuta. Bwana Yesu alitamka. Guys, wacheni niwaambie. Let me tell you a story. Umewahi enda na mtu shule? Sasa turudi huku hii place ya nilienda na wewe shule. Kuna wale, there are these people you went with to school and they didn't expect you to be somebody in this life, eh? Kama ulikuwa maskini shule, unajua hiyo mentality, eh? Kama ulikuwa maskini shule, we ubaki tu maskini. Kuna watu in my school they never expected naweza panda ndege, mi Atieno. Alafu they never expected me. I used to come from the village. I was a villager. That was officially stamped on me because you know what? Me, I was raised in the village. I was raised in Bondo. Watu wanajua Bondo. I was raised in Bondo. Dala, Usago. Eh? And there are people who expected me, oh, I will just end up in the village, niolewe na jakwath, wale watu wa kunini, wa kuchunga ng'ombe. Eh? Maybe that is the life my schoolmates expected from me. Juu nilikuwa mshamba, nilikuwanga nimeparara. Lakini nilikuwanga na akili. My dad was very intelligent. So kuna wale wali expect sitawahi panda ndege. Eh? And you know, there are these people in their head, hao ndio huwa wana deserve kila kitu. Hata hii TikTok fame, vile nilikuwa famous, they think they deserve that title better than me because I am not worth having that title. Guys, kila mtu pewa kipaji. You can be poor, lakini uko na kipaji. Money is not everything. Oh. If money was everything, if money was everything, guys, singekuwa the best content creator of the year 2023 if money was everything. There are people who just hate me because they didn't think I could be where I am today. Ati mimi pia nilipandanga ndege nikazaa na mzungu vile walizanga na wazungu. Na watoi wa mtoto wangu firstborn ni rika ya watoto wao. Yani tulizanga na wazungu the same. Robin si ana turn 20 this year. Hawawezi amini tuliland kwa gora moja nao. We are the same. God did it. Yes. God did it. Mungu alitutendea. Sasa nishaosha nini hapo? Nishaosha. You guys, I want to go to my neighbor. I have a feeling I am too loud. Begin again. Thank you. Na si mko na majina? Begin again.
Begin Again, mwingine pia anaitwa Go On. Ha? Ai, kwani kuku imeendaje haraka ya? Ah, hii roast hapana. Inaharibu chakula. Grill na moto kidogo, air fry, start. Hiyo grill inaharibu. Aya, sasa I want to cook ugali na dengu. Ugali na aki sina fridge. I don't have fridge. That's a big problem for me. I want to cook ugali. Ugali. Pambazuka na Yesu. Pambazuka na Yesu. So I want to cook ugali. Nataka kupika ugali. Hiyo iPad itaanguka pungulu. Wow. What was that? Global. Thank you. Zipi medu? Vip. How are you? I'm fine. I'm quite fine. Nataka kupika ugali. Aki sina fridge, guys. Fridge onge. Ugali. Nilipika dengu jana. Hii dengu siwezi kula mara mbili because sina fridge. Ishaanza kunuka. I cooked it yesterday. Beans. Bado iko sawa. But I can only eat it today and then ni hivyo. Because sina fridge. Beans. So, nipike ugali. Nipike kwa ugali. Zimeiva.
Poa. Yeah, ukipika na clay pot. Oh, Atieno Republic, a village girl from Bondo, became the sensation of the internet. Inauma. Wadosi. Wadosi walifikiria tutaolewa na wachunga ng'ombe. We all ended up in Europe. We all gave birth with white people. Inauma. Wale walikuwa wanakuona shule wanafikiri they are the know it all. I am the Mrs. Know It All. Wamefyetuka. Watu wamefyetuka. Mtu akifungua mdomo inatoka tu mavi mpaka unashindwa sasa huyu ni mgani sasa na anaenda wapi? The learned of the learned estate ended up in a dustbin. Villagers kama sisi ndio tunasikika. Inauma. Billionaires sitting with villagers in the same platform. Inauma. Hata mi nilizanga na mlami. Tall, slim, handsome, Swedish boy. Mlikuwa mnafikiri tutazaa na wachungaji wa ng'ombe kule bara, alafu tuuze ngumu kwa barabara? Ng'oo. Tulipanda ndege by fire by force kama nyinyi. Mliletwa na wazazi, sisi tulijileta. And that is why I cannot afford drinking alcohol 24 hours on camera, because I know what life is. Maisha ni ngumu. The only thing sina ni hekima kutumia pesa. Juu mimi nisikulelewa na pesa. Nililelewa na mashida. So I got the money, but I don't know how to use it. That is why I misused my money. Otherwise, there are people who thought we will end up useless on the streets of Bondo. Nyo, tuko hapa. Tutakanyagana, kaende kaende, kwani ni kesho. You think you have the loudest mouth? Hata sisi tuko na mdomo. Ati nitakuangaisha. Come on. Bring it on. Unaniangaisha kama nani wewe? Ulinizaa uniangaishe. Mtu maisha yake iko confused ati nitakuangaisha. Hebu rekebisha maisha yako kwanza before you come for me. Rekebisha ya kwako kwanza. Adwa chamo kuon gomena. Gi dhoga madum omena no. Umiyo koro gweno wang', apuodho koro yudo ninja. Apuodho koro tedo gi ninja. Ninja be koro lokre ninja. Guys, I told you ni iPad dhi gore piny aduwa. Ninja be koro lokre ninja. En ninja mar okombe. Hey. Hebu imagine. Agal toto. Agal baby. Wachiedo be chiedo be wachiedo guys. Chielre. Nyathi chielre. Nyabondo. Nyabondo City. People thought that we will end up in the streets of Bondo. Eh? Hebu mfocus hapa tafadhali. Sitaki stress. Hata sisi what villagers from the ends of Lake Victoria. Hata sisi Mungu alituonekania. Mlikuwa mnafikiri sisi ndio tutabaki huko bara, kule bara. We are here. Oh. Hmm? Yaani mtu anaona hiyo opportunity uko nayo, yeye ndiye anafaa. Yeye ndiye anafaa. Wewe hufai, yeye ndiye anafaa. Hiyo opportunity uko nayo, yeye ndiye anafaa. Hmm? It is so wrong, guys.
Sasa hii kuku haijaiva. I don't know. I want to put low heat. Hii ni sweet chili. Sweet sour, sweet chili. And guys, the people who hurt you hawatokangi mbali. The people who hurt you hawatokangi mbali. Just take your time and watch your circle. The people who want you dead hawatokangi mbali. Sasa I will reduce heat. Nikuwe na heat kidogo. Ati 210 yawa. Sitaki ku grill. 9 9 9 9. I don't want to grill. Low. High. Grill tips. Air fry. Hebu tu air fry. Start air fry. Air fry pia ni 200. Start. True, my own blood sister have a kid with my husband, but I left. Yeah, the people who hurt you hawatokangi mbali. Usiangalie mbali. Don't struggle looking far. Usistruggle kuangalia mbali. Mtu anakuhurt ni mtu msha cross. Kuna mali msha cross paths. And there are people who will never like you no matter what. They don't just like you. For what reason? Hakuna. Hakupendi na hata wahi kukupenda. Hii TikTok sio lazima watu wapendane. Kila mtu abebe jembe yake ya kalime. Msitupime hapa akili. And then again, kuna watu wali expect usifike mbali. Ushaiona ukigrow in a family where you are the black sheep. Mimi in my family, I'm the black sheep. I am the rejected one. I am the bad one. I am everything. I am the black sheep. Kila family wanga na black sheep. Na black sheeps ndio wanga sacrificial lambs. We are ready to do anything for our families. But at the end, bado hawata ku accept. That is the truth. Kwa kila family there is a sacrificial lamb. And mostly, you will never be accepted. Hata ununue dunia mzima, ufanye nini, you will never be accepted in that family. So, how does witchcraft start in a family? Within siblings and parents and aunties and relatives. When wewe ushakuwa labeled failure, drunkard, prostitute, useless, utazaa watoto tahira, una mbele wala nyuma, you will never get married, things like that. Ukikuja upite hiyo mtihani, uolewe, perfect husband, perfect home, uko na watoto, upate kazi, upate maendeleo. Imagine wewe ulishakuwa labeled, so whether you become successful or not, they want nothing to do with you, and that's a fact. So if you are one of kama uko kama Nyako hivi, you are the black sheep, don't struggle for people to accept you. Go down on your knees, talk to your God. Eh? Uliyezaliwa naye sio ndiye utazikwa naye. Kuzaliwa na mtu, finding yourself in a family is ni bahati. You found yourself in that family. Lakini everybody akona path yake. Take your path. Don't waste your time for people to love you. You have given the whole world, but they still don't want you. So you accept tu na move on. Kwani ni lazima upendwe? Must you be loved? If God loves you and you have your children, what do You need again? What do you need again, guys? Hmm? Wacheni niwaonyeshe. Haki nitapata, niko na mtihani jamani. Let me show you my food. Paruru nyamukungu. Some sures. Some sures. Some sures. We are some shuasering. Nyako used to cook sumptuous. Aki watu wa standard. Watu wa standard walini finish. Sumptuous. Jesus. Jamani, mi nitakufa hivi. Yeah. And I'm alone. Mikael akikuja ataniambia, "No, I don't feel like eating. Hizo ni chakula za jana." Aliniambia nini? Aliniambia, "No, no, no, no. I don't eat that." I'm like, "Really?" No, I don't. So the villager gave birth to again to a what? To civilization. Mlikuwa mnafikiri tutaoza kwa village huko. Tumekuja kuwajoin hapa kwa civilization. Mtatukoma. Guys, mnajua nini? Kitambo. Kitambo. Those days, enzi zetu, when we used to go to school. Hata ukisikia mtu amefika Mombasa ilikuwanga ni maajabu. Mombasa kuna kaaje? Hmm? Mimi ni era ya nani? Era ya kina Usman. Ni Usman. Ni Usman. Ilikuwanga channel ingine ya TV. Alikuwanga anajitaje? Tausi. Mimi ni enzi za Tausi. Na mimi kwetu hakukuanga na TV. Tulikuwanga tunapigiwa story na watu wa Nairobi. Yes, me I joined Nairobi very late after high school. That is when my dad took me to Nairobi. Otherwise, I was a village girl. So, watu wa Nai wakitoka holidays wanatuletea stori za Tausi. Tunasikia alafu Tausi sijui nani sijui nani, alafu hiyo accent pia ilikuwa inatushtua. Hati haya basi. Unazuka, hii ni dunia gani? Alafu kuna wazungu huko, Athumani. Hivyo. Watoto wa wadosi wameletwa kule bara wasome na sisi. Sasa wanatuletea stori za nini? Za town. Hmm? Mwingine anaingia ametoka Nairobi. I wanna be down. I wanna be down with you. Na unamuuliza hiyo ni gani? Hey, ujue Brandy. Brandy ametoa nyimbo mpya. I wanna be down. I'm like, okay. Brandy. Aaliyah, the boy is mine. Hey, hiyo ndio gani? Guys, I suffered. I used to hear stories and then there is this school friend of mine alikuwa anatoka Nairobi.
And then alikuwa na cousins in Britain. Wacha alete stories za Brito. Hapo naye unakufa tekle. Accent. Hey! And then my cousin came from the British, and you know what? And I'm like, really? Are these real things? Mimi nimekuja majuu from the stories that were being enticed in me when I was a villager in the school. Mtu fietu ashaingia. You know my dad is a kena ngoa ngoa of the kena ngoa ngoa. Hey, hey. Unashinda, kwani mimi naishi kwa dunia gani? Yaani mtu ananuka tu pesa. Weza hizo umeparara, mdomo imeparara, imekatika, unashindwa, hawa wanatoka dunia gani? Imagine mimi nilikuja majuu because of the surrounding I grew up in school, in high school. Yani hizo stories, alafu mtu anakukujia na stories za wazungu. Sijui Mjerumani, sijui kaniletea watu wa Mombasa sasa. Alafu akaniadopti, alafu kika, I'm like, really? Na mzungu anakaaje? Wazungu wanakaaje? Hey, mimi stories za shule ndio zilinientice, nikasema I must sleep with a mzungu. I must, you know, hizo stories zilikuwa zinakufanya like white people are more superior than us, and I said to myself, ushaiweka kitu kwa akili ukasema huko ndio utafika. I must reach there also. Na tulifika na tuko hapa. So guys, let us just enjoy all of us. Siku hizi kukuja majuu is like kwenda kwa choo. It is nothing anymore. Those are our days. Ukisikia mtu ameenda US, hey, United States of America. Sisi tulikuwa tunaona hizi vitu kwa TV akina R. Kelly. Oh, no, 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 no. And turn around. And whenever I see us, no, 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 I'm like, hey, hii ni dunia gani? Eh? Kidogo kidogo. R. Kelly is a rapist. I'm like, eh. Hizi vitu tulikuwa tunaadmire kumbe zilikuwa tu ni shit. Guys, coming abroad is not anything anymore. Enzi zetu, kwanza usikie baba ya mtu ati my dad, my dad. We had that category of women. My dad, my akianango, my what, my uncle in the Switzerland. Switzerland ni wapi Joadu? Huko ni Imagine we have met all of us. Yeah, hizo stories ni nyinyi mlituletea. We didn't know these things until you knocked our doors and told us there is something called Switzerland, there is Germany, there is United States of America, there is this, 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 and we are all in it. Wengi wao waliletwa, sisi tulijileta. Sasa kaeni chini tukule chumvi ya wazungu sisi sote. Msikuje na hard feelings. Yes, sisi ni maskini, but we eat the same shit and we poop the same shit. Ukiwa Kenya ndio mtu anaweza kukuringia because kuna vitu anaweza afford wewe huwezi afford. Germany, America, we eat the same shit. Hakuna duka ya wadosi, hakuna duka ya watu hawana. McDonald's the same, KFC the same, supermarket the same, the price the same. Na Germany ndio sasa tops it all. You live with the high class people together. Mimi jirani yangu ni mtu yani ako na manyumba zake, lakini hataki kuishi kwa nyumba zake. Amerent. Imagine jirani yangu amerent, lakini ni mtu ako established. Mimi ni mtu hohe hai. But we live in the same apartment, my dear. Jamani, they don't choose. You are rich, you are poor, you are what, mix them, gather them. Watoto wetu wanaenda shule moja. Msitulete hiyo mentality ya kutushtua na vitu waziko, hizo vitu za kitambo, hizo vitu za zamani. Ukisikia mtu hata amevaa tu hizi viatu za kawaida zinaitwa bata. Hey, umevaa bata? Eh? Ama mtu akuje shule na safari boots. Hey! Those were things that used to blow our minds. Siku hizi, my dear, Sit down and watch the poor people rule the streets. Oh yes, hiyo ndio inawasumbua. Hamwezi amini takataka kama sisi walitoboaga aje. Na ndio mmeshinda mkituita hapa nini? Pua, paupa. Mtatukoma. This bedroom is for paupers. If you are rich, pack your things and leave. Hapa sio place ya wadosi. Hapa ni place ya mahalsa. Hapa ni place ya tap tap to the screen. Send roses. I'm not eating. Huyu mtu anasema ni kule. Unataka kunipiga picha? Kuna chakula yako imepotea. Ati eat. Nitie jimi moro malal. Ama unataka kuona vile ninatafuna? Muende mukaweke kwa Standard newspaper. Ati mia Atieno. Siku hizi nachapishwa katika Standard newspaper. Let me tell you. Wait. Whether the story is negative or positive, Atieno made it to the Standard newspaper. Imagine Pauper. Pauper. Whether the story is... Imagine I'm recognized by the national newspaper of Kenya. Najua kuna watu, kuna wale hawajui. Ati me Atieno, I made it to the national newspaper. Let me show you. And my story is there. You go and read it. Do me a favor. Vate, where are we? There was somebody who sent me that story. Imagine I made it to the national newspaper, The Standard. Na huyo ni nani? Whether the story is negative or positive, Atieno made it to The Standard. Whether negative or positive, we don't care. Now see, guys, don't allow people to look down on you. Mtu akifungua mdomo, useless, piece of shit, pauper, anakulisha. I'm asking for my neighbor. Huyu mtu anakulisha, atakushindia pauper. Beggar. We saa hizo una beg yako wapi? Anafanya? Anafanya biashara gani saa hizo anakuona ukibeg? Msitulete hapa akili nusu. Hii platform ni ya beggars. And if you are not a beggar, you better quit because you are on the wrong platform. Sawa, thank you. Meanwhile, wacha nikule kama maskini. Kuku imetushtua abroad. Wacha nikule kama maskini. Maskini made it abroad. Kula maragwe na ugali. Ng'ato kik kelnu. Guys, especially if you struggled on your own to come abroad, mtu asikulete. Most of us were not raised on a silver plate. We struggled. Wewe kama ulilishwa na silver plate, haituhusu. Na hawa watu walilishwanga na silver plate, wanafanyanga nini kwa platform ya maskini? What went wrong? When people were getting their degrees and what not, and marrying the richest of the richest, mulipiga kona mkakutana na maskini kama sisi. Inawasumbua akili. Imagine maskini anasumbua akili ya mdosi. Mdosi hawezi lala. Mdosi anabweka saa 9 za usiku hawezi lala juu ya maskini. What happened? Someone was raised on a silver plate. What happened?
Mtu akakuwa madhugudhanio, takataka ya mtaa. Nonsense. Eri mimi niliuza kuma nikafika. Wewe je? Na hiyo kuma yako ya gold uko wapi? What are you doing? Where are you? Eri mimi niko na hata career. I have a career. Wewe uko wapi? Unadu? Mothorocated priorities. Mtu akuja ni lecture tena ati mimi ni maskini. Saa hizo mimi ni maskini, wewe ni nini? Wewe ni takataka ya wapi? Ati mimi ni maskini. Guys, anybody who causes you sleepless nights is a troubled human being that will never have peace with themselves. I'm telling you for free. Get a life. Achana na watu. If a poor person is not costing you restless nights, wachana na yeye. Let a poor person be. Mimi sijaiona mtu mdosi ana concentrate na mtu yani na mwenda wazimu. Wacheni nijiweke kwa kategoria ya mwenda wazimu. But I am the focal point of the richest man in the world on TikTok platform. The richest man cannot sleep in the night because of Nyako. The richest man. Guys, I don't go to bed thinking about people. It's not my thing. But it is amazing how some of you invest their energy on me. It is amazing. It shows how important I am. Because for people to pay attention to you, you must be special. I am very special. Oh yes, I am. Jana nilikuwa na nyamba. Unajua kama una nyamba na hutaki kusuffocate na mshuto, unafungua sheet kidogo inatoka alafu unarudisha. Don't suffocate, suffocate. Fungua blanketi. Especially watu wanashare. Ongedi karata. Hizo siku hizi haziko. Siku hizi Kenyans wako civilized. By the way, siku hizi wa Kenya wanajivunia. They are ahead. They are even ahead of us. Kuna vitu mko nayo zenye hatuna. Siku hizi kila mtu anajifunika na duvet. Guys, hii dunia ya sasa. Hii dunia tunaishi sahi. This digital world. Kuna mtu anaweza kukulecture. This digital world yenye Africa is just like Europe. Ni vile tu hatuja develop kiwango ya Europe, but everything that we have in Africa is in Europe. Ama? Kuna kitu tu.
Yenye hamna. The world is digital. Yenye mwanamke ako na kichwa nusu ndio atakuringia. Kuna dunia ya sasa ati piece of shit pauper, unless hauna self esteem, uende ujihurumie. Ati aliniambia mimi ni pauper. I don't have to prove a point to anybody. Wacha nikule kuku. Ugali na beans. Ugali na beans na kuku. Ni moto. Guys, wacheni niwaambie. If you have lived abroad long enough, hizi ni chakula healthy. Hizi vitu ninakula. These are the healthiest food. Wachaneni na hizi vitu za KFC sijui nini nini ati civilization. Hii civilization ndio inatumaliza kama hamjuagi. Kwa kienyeji. Let people talk. That is their opinion. Umeanza kushuta bado. Bado. Siwezi kaa chini. Vitu zangu ziko kwa container. Kiti iko kwa container. I'm surviving literally. Si vegetable ni maragwe. Ama maragwe ni proteins. Hii ndio vegetable. Kwa hivyo nakula protein. Hizi nini? Greens. Ugali. You need spinach. Yeah, I make spinach also once in a while. Chakula inaninyonga. Kila kitu ni protein. So guys, wacheni tu niwaambie. Hii mentality ya shule mnataka kutuletea hapa watu 1600. Mentality ya high school where if you had no pads hauna, hakuna vile utanini, utatumia, utakata towel or a piece of cloth utumie. Hapa hatuko high school. Hii TikTok sio high school. Kila mtu ako kwake. So don't try to intimidate anybody here on TikTok platform thinking hiyo mentality ya shule mtaleta hapa. Here everyone is a grown up and everybody has something to their name, hata kama sio do. Me, I have my kids to my name. I have my children. Those are my property. Eh? Hiyo kategori mlikuwa mnatuweka huko shule. Hapa tuko shule. Na hiyo bullying mnaleta, mtu anataka kubully mwenzake because she thinks that person does not deserve. Please. Hiyo mentality ni ya kwako na watu wa kwenu. We do not care what you have achieved.
During your lifetime on this earth. Haituhusu. We don't care what you have or what you don't have. Just let people be. If you thought maybe I was a villager and I was bound to rust in the village, I'm sorry. This is me. Yeah. And I don't have to put on Louis Vuitton, kia ni ngawa ngawa to attract people to come to my life. I have some kind of wisdom that draws people to me. And being fed on a silver spoon does not mean that you are going to emerge the best of the best. Sometimes hata fadhali ulelewe kwa shida ndio ujue shida ni nini, kuliko kulelewa na vitu and then at the end of it all inakulipukia because you cannot stand on your own. You've been fed all your life. You cannot stand on your own. Wewe ni mtoto wa mama mpaka ukufe. We, mi mamangu alikufa 24 years down the line. Sinanga mtu wa kumpigia simu ananiuliza, "How did you wake up? When are you going to bed, baby girl?" I only have my God. So hiyo akili kidogo ya kulishwa na silver spoon msitulete hapa. Hiyo pelekea watu wa kwenu. And if you think I'm a beggar on TikTok platform, go and report me to the police. That is why we have police stations everywhere in the world. Some of you want to behave like they deserve everything. Watu wengine hawadeservingi. Au watu wengine walibakingi mwisho na wanafaa tu kukaa hapo mwisho. It is not fair. So guys, mimi kuna madem niliendanga nao shule and their life turned upside down. Mpaka ukiangalia mtu unajiulizanga, huu ni ule dem alikuwa anajisikia shule? The who's of the who's. Eh? The who's of the who's amebaki the what of the what, amebaki others. We, hiyo mentality mlikuwa mnatushtua nayo shule, mtu msitulete hapa. We have seen it all. And that civilization mlikuwa mnafikiri nyinyi ndio mko civilized. Hata sisi tumeona hiyo civilization. Na ukisikianga mtu akifungua mdomo, I lived, I went, I did, yes, I know. Mrs. Know It All. Mrs. Atonga Know It All. Onge gimoro amora. Kata kichwado tong' e wiye, onge everything. Mrs. Mtu kama huyo atafanya kazi wapi hii dunia? Mrs. Know It All. Mshajua, mshaona Mrs. Know It All? Mrs. Hashindwi. I was there. Ukianza tu story, I've been there. Oh, I did it. Oh, I was married. Oh, yes. I know that place. I've been, and I know Mrs. Know It All. Wow. Mrs. Ongea. I was there. Ukianza tu story, oh, I did that already. Ah. Mshaona binadamu anajua kila kitu and has been all over the world. Hata ukimwambia chini ya meza, I was there. Hey. I've been there. You know. Na ukiangalia, ukichukua tu darubini vizuri ya maisha ya huyu mtu, yani Misri. Misri, Jerusalem afadhali. Misri, Jerusalem afadhali. Yes, I will take you to court. I know the highest lawyer. I know the judge that will judge that case. I enonge gimoro amora, Mrs. Angea.
Huyu mtu vizuri, kumbe ni fyetu. Chokora. Ni nguo tu ndio tofauti, juu anavaa. Chokora reloaded. You know, I can invite you in the toka koro iketa keta umemwekea tu, umemtaitenia tu, now invite me. Unapata huyu mtu anataka kuku invite in the United States of America, hata makao hana. How can someone like that invite you in the United States of America without their own money, without their own address? Apenjwe jowadu. Having an American passport does not mean anything. We have this boy who was born in America. Huyu ana collect takataka pale Korogocho, Dandora. Anaitwa nani? Ako hapa TikTok. What is his name again? He's American born, Kenyan. Let me Google. What is his name? Can you give me his name, please? Juu mnacheza hapa. You want to behave like you are civilized. Well, you are not. Give me the name of that boy. Pio Pio. Ukajua tugo. Anaitwa Andy. Andy Ngawa. Now I want to show you something, guys. You Uoloa. I was born in America. I was a Kenango. I know it. I've gone. I've done. Eh? Anaitwa Andy Ngawa. Andy Nga. Iluonge ni Andy Nga, guys. Andy ni nani? Can you give me her second name? Guys, you give me the name of that boy. Haraka haraka. Anaitwa Andy who? John Kamau. Not John Kamau. There is Andy. Yeah, this guy.
John Kamau. So today I just came up to thank y'all, those people who normally come in, who appreciate whatever we do up here. Those people come be watching the videos and dropping a like, comment, and all those people will be joining our lives and then be joining our live streams, be coming in, some even support with some material and just tell us like, thank you for the work. Well, I give a shout out to them. So, like it's not easy to find somebody who just loves you well for nothing, just because they just, it's something natural. They just loving you because they just love you for whatever you do. So I want to thank everybody out there who supports us. Not necessarily because they just knew us from before, but just because they just love whatever we do. Thank y'all. Thank you.
Okay.
This is Kenyan Andy. John Kamau.
John Kimeo. Let me tell you, Maina, we have American bred citizens in Africa, in the middle of the slums, behaving like normal Kenyans. Wewe ulipandishwa ndege tu kidogo, ukakula hewa kidogo ya wazungu, unataka kutubeba hapa ujinga. I did. I will. I know. Kumbe mtu ni takataka ya mtaa, garbage. Msitupige hapa kelele. Anybody can be born in America and anybody can go back to Africa. I'll deport you. Gisikone manajini, I will deport you. If you joke with me, you will lose your job. Ni kama mtu amekubebea oxygen. This guy was born in America and now he is in Africa and he is stuck with American accent in the middle of nowhere. Msitushindie hapa masikini. Wewe sio masikini, una nini? What do you have? Wewe si maskini, what do you have? Show us what you have.
Na by the way, I have never seen people with money making noise. Mapesa itakangi kelele. I went to my neighbor 2 days ago. I swear, I was like, huku ni wapi? Na si ati hawana do, wako na pesa. Hao wazungu waliniambia we only need a place to eat and a place to sleep. And they are down to earth. Walinikauntia properties zao. Alafu naangalia mazingira vile wanaishi, they are down to earth. And they were telling me the things they own. I was like, kumbe sisi maskini ndio tunang'ang'ana na maisha huku nje. Rich people don't scream and you will not even notice them because they are not struggling to be noticed. They have that money already. Sisi maskini ndio tunapiganga nduru hapa. I have, I went, I did, I can go, I am here. En koko mok wanyal yweyo. Mrs. Ang'ea. I know the judge, the High Court. Hey, I will make sure you go back. Hey, hey. Yawa, mos, mos. Hiyo era ya Moi ya watu kutopanda ndege kuona wazungu iliisha. Sahii tuko era ya Donald Trump. You can go to America back and fro. This is an era where a Luo can decide to give birth in America and come back with a child with an American passport kwa mkono yake. This is the era we are in. We are not in the era of bragging. I took the first class. I took the business. What are those? Nowadays, people with money don't shout. You see them, the way they move. Leo mtu ako Paris, kesho ako Toronto, kesho ingine ako Kenya kure kure. Those are rich people and they don't have time on social media to make noise. Or you take photos and show us that you are rich. Like ule alikuwa naibia watu, ule wa Nigeria. Ule this Instagram title guy alishikwa at the end of it all. Juu alijipeana. Alikuwa na pesa mpaka alijipeana. Alikuwa anaitwa nani? That guy? What was his name again? Remind me, Hushpuppi. Yani Hushpuppi ulikuwa ukiscroll tu Instagram yake unasema wololo ya yeye Atieno. Is this human being? Yani alikuwa he didn't need to talk to justify who he is. He had money. It was stolen money, but he had money. Money talks. Money don't scream. You cannot convince us you have money while you spend the rest of the night with us here waiting for tip top tack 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 and cheap gossip that cannot. By the way, rich people don't gossip. They don't have time. Rich people don't hunt paupers. Rich people don't go for poor people. Rich people chase rich people like them. Sasa mimi unanichase, faida yako ni nini? You know so well I was raised in a no class society. No money, nothing. You know so well. And you know so well you are a very rich person. Eh? Who mwenye ajui mbele wala nyuma, confused piece of shit. Who want to convince the world she has it all, while deep down yourself you have nothing, zero. Guys, I repeat, let your money make noise. Don't let your mouth talk too much. And when people come to fact, you are 0,00. Hata huyu mtu namtusi pengine ako better than you. Anybody with an address yake should be respected, because getting an address is not easy.
That means you are recognized in that country. Anywhere in Germany, without address, hakuna mali unaenda. The first thing wanga ni address. Where do you live? Where do you stay? Unaishi wapi? Ati naishi kwa nani nani? Unaishi kwa mtu. Hauna title. Now ndio millionaires we have here on TikTok platform. Mtu hata address yake hana, but they are millionaires. Millionaires ya hewa. I'm a millionaire. Salma Dankishon, thank you. Guys, do not let anybody twist your mind and don't let anybody make you sympathize with your situation. And deep down, ukiwaangalia, they are doing worse than you. I'm telling you for free. And that is why I'm telling you guys always, look yourself in the mirror and walk your path. You cannot walk somebody else's path. You will be confused because you are chasing things that don't exist. And that is the truth. Especially, hao watu wao wanakujanga na mabackground. Hao watu wao wanakujanga kwa kona all the time. Wakifungua mdomo, they talk big talk. Show the world what you have. Kama umekuja kuflaunt, be our Hushpuppi. Hushpuppi showed us how people with money should live. If you followed Hushpuppi, that is the only African man that showed the world how you should live if you have money. Sio hizi shilingi zenu zinapiga hapa kelele. Ukirushia maskini shilingi moja unapiga nduru, una chizi. We cannot breathe because you gave a poor person 1 shilling to eat. Moro beko bukreno mena, mdomo ya omena. Guys, money does not make noise. Let me take you to school. Mnaonanga Rozo akiongea? Mnasikia sauti ya Rozo? Vile alitoa tu sauti moja, watu waende gym, mkamvamilia. Hivyo ndivyo alipoteaga. Alirudi kuonyesha how mighty he is with his money. Mimi sijaisikia sauti yake tena. Lakini hao washiriki, nilikurushia shiriki, ukapanguza nayo matako. Sasa hii shiriki yangu nataka kupatia maskini mwenye ataniabudu. Nipate ninaabudu binadamu. Nitakugonga na hizo uto tushiriki twako. Potelea habari. Mtafanya nifukuzwe kwa hii nyumba. Meanwhile, Mwaliolo mitikazi moro nodonjo ni level ni TikTok. Ati the mighty in the mind. Wow. Ni watu mnikumbushe. Kuna vitu sifai kutaja. Na ngojwa tu hivi. Nyako ataje tu. Nitanyongwa. Mnanielewa? Kuna mtu anangoja tu. Eh? Mnaonanga ule mtu anakula nyama alafu anarushiwa sufuria, anafanya miau. Anapigwa na sufuria. Unaona hiyo video? Hivyo ndivyo nangojwa TikTok. Kuna group inangoja tunifanye and they are coming for me. Oh. I'm aware. Round hii niko chonjo. Nangojwa. Mnajua rada ni gani? Nitadakwa juju. Come here. Because you know what? Salma Danke. Watu washanusa. Nyako is coming back.
And I am going to give people sleepless nights. Eh? Ninarudi kwa vishindo and they want to prevent that. Eh? They want to prevent it early. Lakini mimi ni nani? Washaenda kwa waganga wakafanyiwa ramli. Washasomewa batili. Washafunga irizi. Mimi wanangoja tu kunidaka hivi. Ningewa explainia kwa undani, lakini sitaki wo. Juu mko na kuma yangu. Hiyo kuma ndio wewe inanifanya nisitawale hii TikTok siku hizi. Eh? Juu nikipiga tu kelele, kuma inaletwa. Kuma inakuwa displayed. Yaani mliamua mnifunge tu mdomo hivyo. Nisikuwe na freedom. Kama sio hiyo kuma, mngekuwa mnasikia. Hiyo kuma ndio inanifanya nina reduce speed kidogo. Otherwise it is well. Nzuri ni safi. The Gen Z junction. So guys, ile ni mimi nataka kuambia, let us all sit down together. Mimi siwezi kuwaringia ati those are things I used to do when I was illiterate, when I thought Africa is my country. I come from Africa. The kind of job I'm doing or the kind of country I live in, when they see me, they see me as a black person. Na huwa ninawekwa kwa hiyo kategoria wa Afrika regardless. So I appreciate where I come from and I respect where I come from more with time, because we will never be accepted where we are now. Even at our workplaces, we will never be recognized the way we should be, regardless. So, Mwafrika mwenzako asikubebee kichwa, akwambie the way you are bullshit, the way you are a piece of crap. If you are a piece of crap, hata yeye ni piece of crap, because she's a foreigner wherever she is, and she's going through discrimination even better than someone who is back at home. Wewe uko Afrika, uko na dignity yako. Kuna vile Mwafrika mwenzako atakusalimia na heshima. Sawa? So watu wako Afrika, watu wako home, mtu asijaribu kukuletea accent ziko. Eh? It's just a matter of visa. Na pengine huo mtu anakutusi, hata holiday ni shida. Just making a flight is a problem because they don't have that money.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.